Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2025, Rais William Ruto alipokuwa katika eneo la Sagana aliweza kutangaza kwamba atatembelea taifa la Marekani. Safari ya kwanza tangu Rais Donald Trump achaguliwe kuwa rais katika taifa la Marekani. Akasema anaenda kuhudhuria mkutano wa UNGA, yaani United Nations General Assembly, ambao umeanza tayari tunapozungumza. Kuanzia mkutano huu ulianza tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025 hadi tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu, kumaanisha rais atatembelea taifa la Marekani mwezi huu kabla ya kukamilika. Lakini sasa habari ambayo tumepokezwa ni ya kushitua ambayo naenda kuileta. Kuna kanda naomba kuiweka hewani ya madai kwamba Rais Ruto atakamatwa. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Ombi langu moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hicho kitufe cha kupenda, like button, ili tusonge mbele pamoja, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa kuna sauti ambayo naiweka hewani ambayo inaenda kuunda msingi kwa yale ambayo naenda kuzungumzia haswa katika kanda hii. Kuna mfuasi wa Rigathi Gachagua katika taifa lile la Marekani ambaye anadai kwamba ameandika barua rasmi kuelekea ofisi ya rais wa taifa la Marekani Donald Trump, na ameandika barua ingine kuelekea afisi ya CIA, na barua nyingine amewasilisha katika afisi ya FBI, na barua nyingine kuelekea mahakama ya jinai ICC. Kulingana naye, anadai kwamba
My fellow Kenyan, I continue issuing a clarion call for William Samoei Ruto's arrest. Once William Samoei Ruto lands in the United States of America for the UNGA summit, he is going to be arrested because I have written a letter to Donald Trump. I have written another letter to the CIA. I have written a letter to the FBI, and I have written another letter to the ICC. The ICC is going to issue an arrest warrant for William Samoei Ruto for crimes against humanity, terrorism, and plundering economic resources for our country. Crimes against humanity include killing Gen Zs during the 2024 finance bill protest. The other case that is already in the ICC, where he made witnesses vanish and others he bribed them to withdraw their witness accounts during the 2007 general election violence. That's when he burnt people in a church in Kiambaa. So this guy is a killer. He has committed crimes against humanity and he continues abducting Kenyans, the Gen Zs who are opposed to his governance policies.
Sauti hiyo ni ya mfuasi wa Rigathi Gachagua. Ndio maana nikaanza kwa kusema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Lakini kuna swali ambalo tunajiuliza, je, ni rahisi kumkamata rais yule ambaye yu mamlakani, na sababu ni zipi zitasababisha rais kukamatwa? Nataka tuangazie kwa undani matamshi hayo ya mfuasi wa Rigathi Gachagua. Hayana msingi wowote kwa sababu Rais William Ruto hawezi kutiwa mbaroni, hajashitakiwa, kwa sababu ndio kuna fursa ya kikatiba kushitaki yeyote yule, lakini huyu mfuasi huenda hana ushahidi wa kutosha wa kulazimisha mahakama ya jinai ICC kutoa amri ya kutiwa mbaroni kwa rais.
Masuala ya kidiplomasia yanastahili kuingilia kati ili kufanikisha shughuli hii, jambo ambalo ni ngumu kulifanikisha. Na rais yuko na mamlaka ya kutotiwa mbaroni kwa sababu yeye ni rais na analindwa na katiba, haswa katika taifa letu la Kenya. Kuna katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, analindwa na katiba. Ushahidi haupo wa kutosha wa kuonyesha kwamba anastahili kutiwa mbaroni. Ndio maana kuna baadhi ya viongozi wa mrengo wa upinzani wakiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka, kuna wakati walisema ya kwamba wanaenda kuwasilisha kesi dhidi ya Rais William Ruto ili aweze kushitakiwa katika mahakama ya jinai ICC, lakini hadi sasa hatujaona chochote kuendelea. Hii inamaanisha nini? Sio rahisi kumtia mbaroni rais na sio rahisi kufanikisha shughuli za kumtia mbaroni rais, ni kusema tu. Kwa hivyo mfuasi wa Rigathi Gachagua yule ambaye yuko Marekani ndio amezungumza, lakini madai yake ama mazungumzo yake hayana msingi wowote, na rais atahudhuria mkutano wa UNGA, yaani United Nations General Assembly, katika taifa lile la Marekani, eneo la New York, kufanikisha shughuli zile ambazo zitamfanya kufika katika taifa lile, na atarejea nchini Kenya pasipo tiwa mbaroni. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our supreme being who lives in heaven. We'll meet in the next video. Bye bye.